Bwana Sijali.
Eh, bwana vipi?
Habari yako bwana?
Fresh kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Sawa, vipi kuna mpya?
Bana fresh tu.
Haya bwana, haina shida maana mimi leo nimepambana, leo ninachokipata ndio hicho hicho.
Hebu subiri kwanza.
Kuna nini kwani?
Hivyo unajua ndugu yangu Mr. Choma nashindwa kumuelewa hata kidogo, yani jamaa anazingua sana.
Mr. Choma, Mr. Choma.
Hivyo unajua anachomfanyia dada yake sio sawa kabisa hata kidogo.
Kwa nini?
Kwa sababu haiwezekani awe na mazingatio na ugonjwa wa dada yake wakati dada yake anatakiwa kabisa apelekwe hospitalini. Mimi nashindwa hata kumuelewa, sijui anawaza nini kwenye ufahamu wake wa akili.
Unajua Mr. Choma anaendekeza sana masuala ya pombe. Hilo ndio tatizo lake. Hakuna kingine. Ila mimi nahisi kuna jambo atakuwa anawaza.
Mimi mwenyewe hata simuelewi. Ila acha tuendelee tu kuona kipi ambacho kinaendelea. Lakini huyu jamaa anaonekana kuwa ni nyoka sana.
Okay, sawa, ngoja tuone tujue itakuwaje. Mimi naomba niwahi zangu kwanza nipeleke, si unajua tena ndo asubuhi.
Basi sawa, hamna shida.
Nipeleke chochote kile nyumbani wajomba zako akapate.
Basi sawa ndugu yangu, hamna shida.
Baadaye.
Haya sawa bwana, mimi ngoja niendelee kuvuavua hapa bwana.
Haya bwana, sijana bwana.
Haya sawa.
Mwazarau, unajua wewe ni mwepesi kuandaa kinacholiwa, ila mzito kusafisha kinachotoka. Mama yako kasharibu huko ndani, nenda kamsafishe.
Hivi ndugu yangu, mbona kama unatoka?
Sasa nadhani hii kazi tutaifanya baadaye. Nataka niwahi kule chini kwenye kibanda cha Mama Mbegu, ila nitawahi kurudi.
Sawa, lakini unajua hii kazi tunapeleka hapa kijijini. Kwa naomba ufanye shughuli zako kwa haraka, uwahi ili unajua hii tukafanye chochote tupate namna gani vipi.
Hakuna shida.
Au sio?
Basi poa mwanangu.
Haina noma. Jambo yenyewe imenidandia hapa. Sasa usichelewe bwana.
Poa poa.
Ah, poa poa. Ndugu yangu huyu.
Mwazarau. Mwazarau. We Mwazarau.
Oh, nakuja. Chumbana.
Nimekuja shoga yangu, tuende tukachotee maji au una kazi?
Hapana, sina hata kazi. Kwanza huu ndo muda mzuri. Mama amelala.
Haya.
Ah, ngoja nichukue ndoo.
Nakuja, naita, naita. Kimya. Unajifungia ndani kaa utumbo.
Wewe una maneno mengi.
Mwazarau. Mwazarau.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi. Pole.
Sante, pole na wewe pia.
Asante. Vipi leo tunaweza kuonana?
Sijajua, maana si unajua hali ya mama nyumbani.
Basi sawa. Lakini kama utapata nafasi uje pale tunapokutanaga siku zote.
Aya sawa, baadaye.
Ngoja nimwahi Shumbana ananisubiri pale.
Ah. Sawa. Ah. Wewe.
Ah.
Naona umetulia.
Sio nimetega.
Umetega mimi?
Ai, kama nilikuja unapita hapa.
Ah, ushazoea kitonga.
Si unajua tena niko na mimi naona kama vile nimeona gari la mshahara.
Au sio?
Mimi nikababa watu wanameza tu mimi na mate.
Wenzako huwa wanatema mate, wewe unameza mate.
Ah, leo utafurahi jamani. Ah, jamani. Ah, bosi kaja. Mimi ndo kama bodyguard wako.
Sema nini? Koti kubwa inabidi siku nyingine unajiongeza mwenyewe, au sio?
Gari la mshahara. We mbele, mimi niko nyuma hapa.
Au sio?
Na tu hamna kumgusa mtu huyu. Nitaua.
Kosa leo unapiga vingapi?
Leo nitaangalia. Mimi nikifanya ile kidogo tu basi haka niko vizuri.
Basi sasa ibidi nikubebe sasa.
Ah? Kama nataka hiyo jamani, wow. Wayo.
Subiri nataka nikwambie
Ni yale yale au kuna mengine tena?
ili jipya na litakushangaza.
Kitu gani tena shoga yangu?
Mwenzako nimepata mchumba na tayari barua ishaletwa nyumbani.
Hongera, maana ni wachache sana kupata hiyo bahati. Ni nani huyo ambaye anataka kukuoa?
Unadhania ni nani zaidi ya Lazizi wangu Kinje?
Kwa hiyo ndoa ndo lini? Maana nimemisi kula mpunga shughuli kitambo sijala, na nimemisi kucheza ngoma. Navyomjua Kinje, sijui hata itakuwaje.
Sijajua itakuwa lini, maana mpaka wazee watakapopanga. Lakini ndio hivyo shoga yangu.
Sawa, tuondoke.
Ai, twende shoga yangu. Kesho asubuhi twende tukatafute kuni, maana mimi kuni zangu zimeniishia, si unajua tena.
Ni asubuhi, bora hata mama alale kidogo, nitapata uhuru wa kutoka. Unajua lakini
Wewe naye bwana, wewe unategemea huko msituni mimi nitaenda peke yangu na jinsi kulivyo ambavyo kuna tisha.
unanichelewesha. Ngoja kwanza nimwangalie mama.
Haya, mimi naenda zangu.
Kwa hiyo.
Choma. Choma. Vipi ndugu yangu, mbona bila salamu?
Samahani sana ndugu yangu. Unajua akili ipo mbali kweli kweli. Vipi uzima upo lakini?
Da, bwana. Nashukuru si hatujambo. Vipi dada, naendeleaje?
Kwa kweli mimi sijui, labda muulize mwanaye, maana yeye ndio mara nyingi anashinda pale nyumbani. So unajua tena sisi wengine mambo ni mengi, yani harakati. Kwa hiyo tunakosa muda kabisa.
Sawa. Sema yule ni dada yako na lazima uwe na taarifa naye. Dadako anaumwa, lazima ujue anaendeleaje na nini. Hivyo inakuwa haipendezi.
Sawa, ni sawa.
Basi sawa, si tupo.
Poa.
Poa poa.
Ngoja nifike hapo kidogo.
Haina shida.
Poa.
Mwazarau, wewe ni wa thamani sana kwenye maisha yangu na sitamani kukupoteza hata kwa sekunde moja. Nakupenda sana.
Najua Zomba, ila mimi nina matatizo mengi sana na sitaki uweze kuingia kwenye haya matatizo.
Una maana gani?
Sina nia mbaya na wewe na wala sio kama sikupendi. Nakupenda sana Zomba, ila changamoto ipo kwa mama yangu, anaumwa sana na sijui hata nifanye nini. Natamani leo au kesho anyanyuke pale kitandani, hata apepese macho.
Mwadharau, mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa na najua jinsi gani ambavyo unajisikia ndani ya moyo wako, lakini mimi niko tayari kukusaidia kama utahitaji msaada wangu.
Sawa, ila kuna kitu umenikumbusha.
Kitu gani?
Shumbana ameniambia kuwa Kinja amemtolea barua.
Unajua nilisahau kabisa. Si unajua tena mimi nikiwaga na wewe hapa huwa nasahau kila kitu na kufikiria wewe. Ndoa ipo, ila kuna mambo fulani hivi tunajaribu kuyaweka sawa. Si unajua tena mambo ya kifedha kidogo yamekuwa magumu.
Sawa. Lini na wewe utakuja kwetu kutoa barua?
Usikutoa barua, usijali, nitakutolea bwana wakati ukifika. Sawa?
Kweli.
Kweli.
Mamangu umeamka na nimekuacha mwenyewe mamangu. Imani yangu ni wewe kuwa mzima. Kila siku namwomba Mungu uwe salama. Furaha yangu kukuona ukiwa mzima, uko umeinuka. Mama.
Safi sana Mwazarau, Mungu atakulipa kesho kiama. Wajua mtoto itakiwi kumsusa mama, hasa kiko na hii wewe kuashe mwenyewe, mimi naenda kule tatizo lako na dharau madharau, alafu unajua umekuwa na kuozesha wewe.
Ee Mungu, ponye mamangu awe salama. Mamangu, ishi kwa amani kwa ajili yako. Uwepo wako ni muhimu kwangu. Naamini utapona mama.
Ah, Soiba.
Naam.
Nimewahi.
Najua.
Nimewahi saa 12 niko.
Si ndo mambo yako hayo?
Hii hapa ingwengwe.
Haya, jamani kwema lakini.
Wazima wapo warembo hapa.
Haya. Mama, leta vitu hivyo. Yaani mi leo nataka mnywe nyie tu.
Wewe.
Yaani nyie pigeni tu, yaani vitu vyote nyie pigeni.
Wangu wewe nao uko vizuri.
Sitaki kuchanganya kichwa. Nakubali. Sasa mimi na jambo kubwa. Nachotaka mimi ule mlemavu Afe.
Mlemavu nani sasa?
Kwani umjui yule mlemavu yupo nyumbani?
Yule dada yako?
Sio dada yangu, mlemavu.
Haya, mlemavu nakusikiza.
Sasa lala ovyo huyo.
Mlemavu.
Sasa yule mimi nataka afe. Ndio dua yangu kubwa.
Afe leo kesho.
Leo kesho hata akianguka sasa hivi mi fresh.
Ah, wewe unaona ngumu kama jiwe eh.
Kwa sababu gani unajua? Sio useme na roho ngumu, kwani wewe unaishi vipi hapa? Unajua pesa anatoa wapi?
Basi yameisha ndugu, na wewe una dogo endelea. Wewe nawe mkali.
Wewe mzee, tazama mambo yana akili zako tulizi. Sasa unajua nini? Mimi nataka afe leo, kesho.
Tukamzike.
Azikwe. Yaani hata akifa sasa hivi itakuwa mimi ni fresh.
Sasa kifu unafanyaje?
Kuna vitu vingi tumeachiwa na wazee. Kwa hiyo mimi nitauza vyote yani.
Tunakuja hapa tunajibwaya mwaya kwenye mambo lete moja lete mbili.
Mimi kwanza hivi vitu vidogo vidogo naona amtosheki. Yaani nataka nikishusha mzinga watu hapa wasishinde hata kutembea.
Haya, acha hiyo sasa. Yule mpwa wako Wataenda wapi?
Yule ameshakuwa, kwa kama ameshakuwa nini? Yule tayari ni biashara. Kwa mimi naozesha tu yule.
Goma linakuja kwangu.
Nije kwako? Haliwezi kuja kwako.
Ai, wewe mbona hivi?
Hawezi kuja kwako.
Wewe sio bangu kabisa jamani, wa damu.
Wewe utampa nini yule?
Ukikanya mimi naekanyayo, ukitoa nyuma mimi naekanyayo. Wewe kwa sababu gani?
Wewe mzee wa kitonga. Kwa kama mzee wa kitonga siwezi, kwa sababu kitonga chako mwenyewe unanipiga mimi.
Hali kwa mpwa wako. Sasa ni basi ameisha.
Mimi nafaidika na nini sasa? Mimi nataka nifanye biashara. Hiyo sasa hivi ni biashara.
Lakini ubanda wapo wengi hapa.
Wapo wengi. Sibonge usaizi.
Ulijuaje?
Bonge anakufaa.
Wewe na mimi kwa modo mtangaika naye.
Umo umo.
Kwa sababu yangu nanikubali.
So una kiuno.
Kama springi.
Hatari.
Matusi hayo sasa. Mimi sina kiuno na mwili ndio.
Kwa mimi nachotaka tu ni Mimi nataka hivyo tu. Mambo
Basi usijali. Hilo limeisha. Mimi na wewe hizi hapa.
Limeisha hilo. Mimi nataka watu wanywe.
Vipi, mbona umekaa kinyonge? Mama yako atakuwa sawa. Haupaswi kuwa mnyonge muda wote.
Zomba, tumaini langu ni mama yangu. Unafikiri nikishampoteza mama yangu itakuwaje? Na mjomba ni kama hivyo unavyomuona.
Da, kweli unachokisema. Lakini ilikuwaje mpaka mama akawa hivi?
Ni magomvi yao tu ya kifamilia ndio yamepelekea mama kuwa hivyo.
Una maana gani?
Mimi nilikuwa mdogo sana, kwa hiyo sielewi, lakini chanzo mama kugombana na mjomba ndio imepelekea kwa kitandani hadi sasa hivi.
Da, pole sana mpenzi wangu, lakini usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa
Sawa, ila nampenda sana mamangu.
sawa. Unaniamini? Mimi niko na wewe, nitakupigania kwa kila hali, sawa? Usilie.
Ah, mjomba.
Bwana nimekukuta hapa. Waungu ni wa kwako.
Kwema mjomba.
Mimi sio mjomba wako. Hivi wewe nani amekupa ruhusa kutoa familia yangu? Na wewe amekupa ruhusa ya kuwa msana na madharau?
Kwani kuna nini mjomba?
Ah, sio kwambie. Hiyo mwisho na mwanzo kuniita mjomba. Na kuanzia leo sitaki uone mazoea ya madharau. Nikikukuta tu nakata miguu yako.
Akufa yake wewe. Kwa hiyo wewe umeamua kutangaza kijiji kizima kwamba mimi simlimi dada yangu, si ndio? Sinaongea wewe. Ah, kumbe jeuri. Sasa dawa yako ipo jikoni. Hata kupika hamjapika. Sasa nakwambia dawa yako ipo jikoni.
Mamangu. Mama.
Ah.
Zomba mama.
Usijali sawa, wala usiendelee kulia kwa namna hiyo. Mimi nakwenda lakini narudi sasa hivi sawa?
Usielewe Zomba. Mamangu kama unavyomuona.
Usijali.
Shambani. Unajua ninapopenda.
Kwa hiyo ndio ule jiti.
Kwa kuna ubaya gani? Si ndio mnapofanyaga nini? Eh?
Kaa toto.
Vipi kaka, mbona kama haupo sawa? Maana nimerudi hapa nyumbani, nimekuta mazingira hayako sawa, hayako shagara bagara. Kuna nini?
Ah, kaka wewe acha tu. Yaani mambo yanazidi kuwa makubwa. Hali ya mama yake Mwadharau inazidi kuwa mbaya. Yaani ilibidi mpaka nimfuate yule nesi wa kule juu. Nimechoka. Yaani nimechoka kweli kweli. Na hivi taarifa yenyewe nilipata kwa ghafla, kwa hiyo ikabidi nianzie huko kwanza.
Ah, maskini Mwadharau. Anapata shida sana. Muda wote yuko na mama yake. Anashindwa kufanya kazi zingine.
Tatizo ni yule mjomba wake. Kama mjomba wake angekuwa na msaada, basi angekuwa na mtu wa kumfariji japo kidogo. Lakini sasa hana msaada wowote, hana hata mtu wa kumfariji. Maskini rafiki yangu.
Ah, bwana, Mimi ngoja kwanza nikaoge, maana harufu inayotoka hapa ni hatari. Jasho la hatari.
Wewe tena kama chura, asubuhi, mchana, jioni, kila baada ya masaa mawili unaoga. Yaani kama hichi kitongoji wangekuwa anatoa tuzo ya mtu anayeoga kila siku, wewe ungepata tuzo. Lakini sio huyu jamaa yako.
Umeanza sasa.
Sasa kwa ni uongo.
Unajua nini shehe? Huyu amefuata kwa baba, mimi nimefuata kwa mama. Kwa hiyo lazima tu tutofautiane.
Umenuna au?
Zimeamua kuniandama, basi niache niende zangu.
Sasa unaenda wapi?
Mzee, warembo hawanuniwi hawa. Oh. Mimi niko ndani hapa.
Toa hilo jiti.
Hebu mimi silipendi wala linanichosha.
Tumaini langu mamangu, natamani uinuke. Nakupenda sana mamangu. Ee Mungu, saidia mamangu. Mama. Mamangu, mama, mama, mamangu, amka hata kidogo mama. Nimekosea nini mamangu?
Nini? Unasikia njaa?
Mama,
Mama ukafanya nini?
mamangu afumbui macho.
Amekufa huyo. Sema huyo amekufa. Sasa hiyo ni furaha na hicho kitu nilikuwa nakitaka tokea zamani. Yaani furaha inazidi. Si hata nifanye nini siku ya leo. Cha kwanza ambacho nitachoanza sasa hivi, nauza vile vitu vya kule, nauza na hapa. Yaani furaha, nafurahi. Oyo, nafurahi. Unaolewa. Unaolewa. Yaani tena kibidi uolewe, uachike. Nakula hela, unaolewa, unaachika. Nakula na kuuza kabisa. Kwa heri.
Mjomba,
Mjomba nini wewe?